Yani ile enjoy kweli yani. Jioni hivi. Bana.
Kaka, mimi nimeona bora nikuulize kitu. Lakini utaniona mshamba wewe kuuliza hicho kitu.
Uliza, uliza.
Unaona wakati nilikuwa kijijini kule kuna bagi moja niliona hivi na kanda mbili hapa nyuma. Sijui kama unaijua, niliona kwa simu lakini sijaiona kabisa hivi macho kwa macho.
Ah, hiyo ni app hiyo.
Eti hapo?
Eh, hiyo ni app. Unaona kama mimi, acha hiyo, hadi kuna zile apps za kuoda chakula. Unaona kama mimi nikitaka kukula, unaona? Si lazima niende sokoni. Kana nataka kwenda vitu sokoni, unaona? Na naingia kwa simu, namueleza, naandika hapo nataka nini, namueleza, unaona? Dakika 5 hadi issue naletwa kinyume.
Ela, una nini dada? Nini? Dada una nini? Nini? Sawa basi, kaa nielezee. Una nini?
Dada.
Poa. Nielezee, Ela, nielezee. Nielezee tafadhali nikusaidie, nielezee kuna nini?
Dada ametekwa. Tupokuwa tunakuja huku.
Ametekwa?
Na wanaume hata siwajui.
Yuko wapi sasa?
Tulikuwa tunakuja huku.
Unakujua mahali kwenye ametekwa? Ametekwa.
Ndio kaka.
Basi twende, twende, twende. Wakuu, kilichonileta hapa na waombeni usaidizi kwenu, mnisaidie wale watu waliombaka dadangu, mwapelekee moto, muadhibu wakuu. Nitashukuru sana mkitimiza ombi langu wakuu. Naomba sana mulitekeleze hilo, naomba sana mulitekeleze kwa juhudi wakuu. Wapelekeni moto, watandikwe, waadhibiwe wakuu. Nitashukuru sana mkilitekeleza. Nimewaamini wakuu.
Wewe mwanangu vipi?
Poa.
Uko fiti? Safi.
Safi kabisa.
Ah, bwana na bonga la issue.
Hebu nibwagizie, mimi sijaelewa.
Wamfahamu Clark?
Clarice yupi huyo? Unajua bado sijamfahamu. Yupi?
Ule mtoto wa mzee Bocha yule.
Na mzee Bocha. Yule alikuwa akiishi pale chini pale karibu na kwa kina nani?
Huyu huyo.
Huyo huyo kwa mzee Bocha.
Eh, huyu huyo.
Ah, namfahamu, ana nini tena?
Mwanangu kabakwa.
Ah, kabakwa.
Kabakwa mwanangu nakwambia.
Nini tena?
Ah, juzi tu kabakwa.
Kabakwa?
Kabakwa.
Ah, basi ni sawa bro, nimesikia.
Hadi hata tulimpata bila nguo.
Ah, basi nawe pole.
Venye nilimuona nilisikia nikaa nizalia, lakini siwezi.
Oh, nawe pole sana. Sasa rafiki yangu, mimi nashukuru kwa kunipa taarifa. Acha nisepe hivi mazee, nakimbilia, si unaona?
Kama jamaa nilikwambia, ni ndoto mbaya. Leo nimeota nao.
Sasa wewe sasa. Sasa unajua utafukuzwa na karibu.
Pita, mlango uko wazi.
Ah, kaka.
Pita.
Bi Chris.
Chukua.
Ndio sasa.
Uko poa? Shwari sawa.
Kaka.
Na vipi?
Karibu.
Ah, pokea mgeni ndugu yangu, mbona nawe?
Wewe umeniletea hapa. Nice.
Ah, safi, karibu mwanangu. Kwa jamani, kama nilivyoambia, sasa nyinyi mwashauri nini sasa?
Sasa wewe cheki. Ile kwanza ile nyumba unaamini?
Ngoja tu tumkaribishe mgeni mwanzo. Ndugu yangu bwana. Ah, za safari.
Sasa kaka.
Nashukuru. Vipi za muda?
Ah, wazima. Ndugu yangu, mbona mimi naona niwaache kwa sababu nikuacha peke yake kule nyumbani kama nilivyoambia. Na mwanangu ni kubaya sasa, atakuelezea huyu mwanangu. Kuna kisanga kimenitokea usiku. Sasa mwanangu nimeota ndoto mbaya yani.
Shida nini?
Nimeota.
Ni hivyo ndugu yangu.
Sasa hiyo ni issue hiyo.
Ah, nakwambia ni makubwa, nakwambia mpaka mimi mwenyewe sasa sijui nifanye nini, nimeshtuka.
Itabidi basi nio kama nikufanyia uchunguzi. Shida.
Mwambie ile nyumba yake.
Acha basi nikapumzike kwa sababu mpaka sasa sijui nifanye nini yani.
Ah, mbona mapema hivyo?
Nakwambia sikulala, nakwambia usiku baada ya kuota ile ndoto.
Wewe nio kufanya hivi. Wewe nenda jioni njoo. Itabidi itabidi
Jioni njoo.
Sawa,
njoo pale, wewe njoo. Hapana, tutaangalia vipi cha kufanya.
Sawa. Tuombe Mungu baadaye. Poa jamaa, baadaye.
Ah, sawa.
Sawa.
Ah, una sana. Kwani alifanya nini bwana? Kwa sababu wewe akae kawaida.
Mwenyewe sielewi.
Wah,
Ndio amekuja hivi ametuelezea.
sawa.
Sana kai.
Haina shida, sisi tutamsaidia yule.
Ndugu yetu.
Na ndugu yetu.
Ndio tu tutaona vitu.
So dada, mi natoka sawa. Kazi. Dada, usilie basi, pole. Usiwe na huzuni dada yangu, yataisha.
Hivi ela unadhani ni rahisi hivyo? Si rahisi dada.
Najua, usilie basi, pole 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 pole.
Dada, mbona una huzuni hivyo?
Hivi kaka, sistahili kupata haki kaka,
Dada, usiseme hivyo. Kumbuka pia sisi tuna haki.
na bado hatujafanya kitu.
Usijali dada, yale mambo niachie mimi, nitashughulikia mwenyewe. Hajajua kwamba hii ni familia ya mzee Bocha, na uhakika kabisa dada yangu nakuahidi watarudi kuja kuomba msamaha hapa.
Lakini kivipi kaka?
Niachie mimi, usiwe na shida, toa shaka kuhusu hilo.
Ndiyo dada, kaka anasema ukweli. Acha kulia, acha kulialia kwa na huzuni kila mara.
Unamaanisha nini kaka?
Nitafanya juu chini, nihakikishe naregesha amani ya moyo wako. Ngoja niwaage, niache niwahi kazini. Venye nimekwambia fanya hivyo. Dada, usijali.